Najua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Hukujuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akikuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Fanyaje?
Yeye alikuja tu.
Mzee wangu niambie tu ukweli, kwa ajili najua hata mimi saa hii nafikiria mbali sana. Na saa hii tuko na watoto, unaona kijana yetu ameoa daktari, kijana yetu ni engineering. Sasa badala ya uwache tukuleko matunda ya watoto.
Sasa mimi nimekwambia hiyo kitu hata ujuingi haina macho saa zingine. Sasa hiyo mimi nimewacha.
We Bwana Caleb.
Umeona?
Bwana Gidi.
Bwana Caleb, unajua ulikuwa umesukuma mke wako, hata ametuambia alikuwa anafikiria hata kuchukua sumu. Kwa sababu you can imagine mmekaa na mtu miaka 37. Alafu siku moja watoto wanaenda kwako, wanashtukia, wanapata eti kuna msichana alikuwa amelala kule. Au hujamfahamisha mambo yote. Ikiwa ulikuwa unataka mke wa pili, jamani, si mnakaa tu chini mnaongea. Na Mama Mary vile anazungumza ni mtu ambaye ni muungwana, very mature. Anaweza kubali, anaweza sema kama unataka msaidizi basi hamna shida, mlete, nimkaribishe hapa. Lakini sasa wewe siri mpaka watoto ndio wanagundua. Unajua ni aibu sana. Alafu tena inagunduliwa kwamba kumbe ni bibi ya Mark. Ni aibu sana mzee, umeaibisha mke wako sana.
Sijakataa bwana Gidi. Yenyewe ni mbaya, hata mimi mwenyewe ndio nimegundua kumbe nilikuwa nafanya mbaya. Unajua sasa kama vile tuko town hii kweli, unaweza kuangukia hapo msichana useme tu acha tu ni
Uonje kidogo.
Sasa ikawa sasa kumbe naye anataka tuoane. Sasa mimi sikuwa najua hata kitu kama hiyo, lakini kwa vile maneno imekuja kwa meza, lazima sasa tutasaidiana tu hii maneno isikue tena.
Na umesikia Mimi nataka kuchukua fursa hii uombe Mama Mary msamaha kwa sababu Wakenya zaidi ya